Serikali kuu na zile za kaunti zimetoa masharti kadhaa ya kuzuia kuenea kwa homa ya COVID-19, hususan kupiga marufuku mkusanyiko wa watu hasa katika kwenye ibada. Lakini katika kaunti ya Kakamega, hafla ya mazishi iliyoandaliwa leo ilivutia halaiki ya watu bila kujali amri ya Gavana Wycliffe Oparanya. Zakius Mwasame ana maelezo zaidi kutoka kaunti hiyo ya Kakamega.
Ilani hiyo ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ilionekana kufikia masikio yaliyotiwa nta. Jamaa, marafiki na majirani walikusanyika nyumbani kwa marehemu Brandon Mavisi kijijini Shinyamanyiro, eneo bunge la Lurambi, kumpa mkono wa buriani bila kujali hatari iliyowakodolea macho.
Kufariji familia, na tumefurahi, tumekaribishwa na tumetoa rambirambi zetu. Nasema pole kwa familia, tutazidi kusimama nao kwa msiba huu. Hata si kama familia tulipoteza dada kupitia njia hiyo hiyo ya kansa, na tuwezi wish somebody wrong or wish somebody bad.
Na tukasema leo tusimame na yeye kwa huu msiba, na tunasema pole kwa familia na kwa wengi ambao wamepoteza wapendwa wao.
Hali ilikuwa tofauti Port Victoria, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Kinyume na desturi za wakazi wa hapa, ni jamaa wachache tu walifika katika chumba cha kuhifadhia maiti kubeba miili ya wapendwa wao kwa mazishi.
Tunajua watu wengi wanakuja na mabasi, watu wanakuja wengi, lakini kwa sasa tutasema hapana, ni watu wachache tu wakuja waweze kuchukua mwili wao, alafu waende kuzika mara moja.
Tumejiandaa, tumekuja watu wachache zaidi ili ku avoid hiyo congestion.
Na huko Bungoma, viongozi mbalimbali wa kaunti hiyo walizuru hospitali ya rufaa ya Webuye ambapo imetenga wodi maalum ya kushughulikia visa vya korona endapo vitatokea hapa. Sababu ya ziara hii ni hasa kuthibitisha kwamba wahudumu wako tayari kwa lolote hapa.
We have an isolation center that has been set up in this hospital with about 8 beds that are available. As we do that, we have also a proposal to basically turn one of our health centers, the neighboring health centers, into also another isolation center.
That the president and his government must consider very seriously, with these billions of money that has been set aside to make interventions to cushion people from ravages of this close down, they must consider giving families food rations. Food rations that will help even a boda boda rider, if he's told now you have to stay home, there must be bread on his table.
Zakius Masame, NTV.